Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwanza nikusalimie na nikukaribishe kwenye kipindi hiki maalum sana, Wakati wa Ushindi. Wakati wa Ushindi ni moja wa vipindi ambaye imeinua maisha ya watu wengi sana, na watu wengi wamekutana na Mungu kwa namna ya kipekee sana. Wakati wa Ushindi tunapatikana kwako na tutakuwa kwako kila siku kama hii na muda kama huu kupitia TV yako, lakini pia kupitia hapa YouTube. Ikiwa unatutazama kwa njia ya YouTube, namba moja, usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu ili uendelee kubarikiwa na kipindi hiki. Lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili kila wakati tunapoweka tukio lolote uweze kuitazama. Lakini ikiwa umesikia na umetazama kipindi hiki na imekuwa ya baraka kwako, usisahau kuandika chini, kucomment, lakini pia usisahau kushare kwa mitandao ya kijamii na watu wengine pia kwa njia ya WhatsApp na njia zingine, na Mungu atakubariki. Kipindi hiki cha Wakati wa Ushindi tutakuwa kwako kukuletea namba moja, mafundisho. Mkristo anaishi kwa mafundisho. Bila mafundisho, mtoto wa Mungu. Kipindi hiki imebeba watu wote, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Muislamu, uwe dini gani, uwe dhehebu gani, watu wote mnakaribishwa kubarikiwa na kipindi hiki. Lakini mtu yeyote anayetaka kwenda mbali, njia ya kwenda mbali ni njia ya kujifunza, njia ya kuelewa mafundisho. Tutakuwa na muda wa mafundisho kupitia kipindi hiki Wakati wa Ushindi. Lakini Wakati wa Ushindi nitakuwa na muda pia ya kukuletea ushuhuda. Ushuhuda ni mambo ambayo Mungu amekuwa akitenda kupitia huduma yetu, kupitia maombi yetu. Tunao ushuhuda hadi watu waliokuwa na mambo makubwa Mungu aliwatendea mambo makubwa, watashuhudia kwako. Kupitia kipindi hiki Wakati wa Ushindi tutakuwa pia na muda wa maombi na maombezi. Naweza pia kuomba kwa ajili yako kwa pale unaponitazama na maisha yako yanaweza kubadilika. Nataka nikwambie kipindi Wakati wa Ushindi ni kipindi ambacho kimebadilisha historia ya maisha ya watu. Usisahau kuwa na sisi katika kipindi hiki. Kumbuka kusubscribe na kushare na watu wengine, na Mungu wa baraka atakubariki. Nitakuwa kwako, naitwa Apostle PKE. PKE ndio nafahamika namna hiyo, lakini majina kirefu chake ni Patrick Kaimbi Emmanuel. Nataka nikwambie Yesu mtenda miujiza bado hajabadilika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Karibu kwenye kipindi hiki Wakati wa Ushindi. Unajua ya kwamba hata kama ulishindwa jana, hata kama mambo yako haikuwezekana, hata kama mambo haikuenda sawa katika maisha yako, lakini kupitia kipindi hiki Wakati wa Ushindi maisha yako yatainuliwa. Nataka nikupe neno hii ambayo inaweza kukusaidia. Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7 hadi mstari wake wa 8. 8 inasema hivi: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Kupitia kipindi hiki Mungu amenipa mzigo ya kumuinua mwanamke mmoja, ya kumuinua mwanaume mmoja aliyeshindwa jana, ambaye mambo yako hayaendi kabisa. Unakuta kwamba unaelekea hatua ya kukata tamaa, unaelekea hatua ya kushindwa. Kipindi hiki Wakati wa Ushindi itamuinua mwanamke mmoja, itamuinua mwanaume mmoja ambaye historia ya maisha yako inaelekea kuharibika, ambaye ukiangalia maisha yako unasema hakuna tumaini tena, lakini Biblia inasema, ewe adui yangu, usifurahi juu yangu, niangukapo, haleluya, nitainuka tena. Kipindi hiki ni kipindi ya kumwambia mtu mmoja ya kwamba ulianguka jana, utainuka tena. Najua ya kwamba kuna neno napenda kulitumia, inasema ya kwamba kushindwa sio neno la mwisho wa Bwana. Na wewe pia rudia maneno haya, unaweza hata kulikomenti chini ya hiyo video, kushindwa sio neno la mwisho wa Mungu. Hata kama ulishindwa jana, hata kama ulishindwa juzi, lakini kushindwa sio neno la mwisho wa Mungu na kuletea kipindi hiki wakati wa ushindi, ili nikwambie wewe sio mshindwa. You are not a loser, you are a winner. You are not a loser, you are a champion. Wewe sio mshindwa, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Rebo Sakayama, na kutamkia ya kwamba wewe ni mshindi. Acha neema ya ushindi iachiliwe kwa maisha yako, na kila mahali uliokuwa unashindwa jana usishindwe tena, bali ukashuhudie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Karibu na Mungu akubariki.
Papa says if you lose your way, you can pray.
Shalom. Amen.
Don't be afraid, don't lose faith. You will find your help, there'll be a way. Just remember to pray and you'll be okay. Miss F, pray for Papa. Make him find more strength and grace. And may the good Lord keep him longer in Jesus' name. If you